Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu na kichwa cha somo letu kinasema siri ya nguvu. Hapa tunaenda kuona nini maana ya nguvu na mambo mengi yanayohusiana na nguvu. Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo au mambo kwa moja kwa moja na kuleta matokeo yenye ubora. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni ule uwezo ambao unasaidia kufanya jambo au mambo moja kwa moja na kuleta matokeo yaliyo bora au yakafanyika kwa ufanisi. Neno nguvu kwa lugha nyingine ya Kiingereza imetolewa kwa majina kama matatu. Jina la kwanza, nguvu imepewa jina la power, force ama energy. Bwana asifiwe. Zipo nguvu za aina nyingi, lakini leo tutazungumzia nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Hizi ni nguvu ambazo zinaambatana na mamlaka ya kiungu, ama ni nguvu ambazo zinatoka moja kwa moja kwa Mungu, na hizi nguvu zinapatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa ili hizi nguvu zifanye kazi, kuna mambo ya kuzingatia. Yapo mambo ya kuzingatia ili hizi nguvu ambazo zinapatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu zifanye kazi. Tunaenda kusimamia au kuona neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 29. Kwenye hiki kitabu cha Marko kinaelezea mambo mawili ambayo mwamini akizingatia anaweza akapata au akajua siri ya nguvu za Mungu. Na siri ya kwanza ambayo hiki kitabu kimezungumzia, imezungumzia jambo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Imezungumzia kuhusu imani. Imani, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, kutokuwa na mashaka, kutokuwa na maswali, kujiuliza uliza kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata walipofikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu, wakawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti na kusema, naam, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kisa cha Yesu na wanafunzi wake na kijana mmoja aliyekuwa amepagawa pepo, ambaye huyu kijana babaye alimleta kwa Yesu akimwomba kwamba amsaidie, maana mtoto wake amekuwa na tatizo muda mrefu.
Lakini hapa kwenye Biblia tunaona kwamba wa kwanza kufuatwa walikuwa wanafunzi wa Yesu. Kabla huyu baba hajamleta huyu mtoto wake kwa Yesu, kwanza alianza kuwafuata wanafunzi wa Yesu. Lakini kwa bahati mbaya wanafunzi wa Yesu walishindwa kumtoa huyu pepo. Bwana asifiwe. Yesu alipoona huyu mtu alipoona kwamba kwa nini wanafunzi wa Yesu wameshindwa kumtoa huyu, wameshindwa kumsaidia mwanangu, wakati wanatembea na yule Bwana ambaye anaponya, ambaye anafufua, ambaye anafanya mambo ambayo yaliyoshindikana. Yule mtu akawa ameshushwa imani yake, akawa hawaamini tena wale watu, akaona kwamba nahisi sina tumaini tena. Lakini alipomwendea Yesu huyu mtu alimwendea pia akiwa na mashaka. Bwana Yesu atusaidie. Hakuwa anaamini moja kwa moja kama Yesu anaweza kumsaidia. Ndio maana alipoenda akamwambia Yesu, kama waweza kunisaidia, Bwana tusaidie. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ameshamuona kwamba huyu mtu imani yake iko chini, imedhoofishwa kwa sababu walishindwa kumsaidia mara ya kwanza, akamwambia ukiweza, yote awezekana kwake yeye aaminie. Bwana tusaidie. Hapa inaonyesha kwamba Yesu alikuwa akimrudisha kwanza huyu baba akae kwenye mstari wa kuamini kwamba kumbe Yesu anaweza kufanya mambo makubwa. Baada ya kuamini hivyo, ndipo Yesu anaweza kufanya kitu kikatokea kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba Yesu alipomwambia kwamba yote anawezekana kwake aaminie, moja kwa moja yule baba akaona kwamba Yesu anaweza kunisaidia, akamwambia Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Bwana asifiwe. Aliposema Yesu nisaidie kutokuamini kwangu, moja kwa moja Yesu akagundua huyu hawezi kuamini pasipo mimi, anahitaji msaada ili aweze kuniamini. Akaachilia neema yake ndani yake. Ndipo hata Yesu alipomgusa yule mtoto, kupitia imani ya baba yake ikaunganika na Yesu, yule mtoto akapata uponyaji. Bwana asifiwe. Tunajifunza nini kwa kanisa la leo? Pasipo imani hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika. Na najiuliza ni kwa nini wanafunzi wa Yesu walishindwa kumtoa huyu pepo. Nikajifunza jambo moja, nikagundua ya kwamba ili mimi nitamke jambo, ili wewe utamke kitu kitoke kilete matokeo, lazima kiambatane na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi siamini kwamba Yesu anaweza kutenda, hata nikimuomba kwa kufunga hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Bwana tusaidie. Kwa hiyo tunajifunza kwamba pasipo imani hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Pasipo ule msukumo wa ndani wa nguvu ya Mungu na ya kumwamini Mungu, hatuwezi kufanya jambo lolote. Ndipo huyu baba alipoamini, Yesu akamfungua mtoto wake ambaye alikuwa adui akimtesa muda mrefu, adui akimpagaa muda mrefu, akijiangusha kwenye maji, akitaka kumuua, lakini Yesu akamsaidia. Bwana asifiwe. Tukifungua kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, Biblia inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, hata uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kile kisa cha wale wanafunzi wa Yesu kuendelea kushindwa kumtoa yule pepo kinazungumzwa tena kwenye kitabu cha Mathayo. Yesu akawa amekaa na wanafunzi wake, akawaambia, mkiwa na imani ndogo hata kama chembe ya haradali, ukiwaambia mlima huu ng'oka, nao utang'oka. Hakuna neno lolote litakaloshindikana ukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hapa watoto au hapa wanafunzi wa Yesu walikuwa wametindikiwa na imani. Imani yao ilikuwa haiwezi, haitoshi kumtoa pepo wa aina ile, haitoshi kufanya jambo kubwa namna ile. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo pasipo imani sisi hatuwezi kufanya chochote, na kitu ambacho adui amekishikilia wakati wa kanisa la sasa ni kuhakikisha kwamba anashika imani yako. Akiona kwamba unajitahidi kuomba, anataka kukurudisha nyuma ili ukate tamaa, uone hata kama kwamba Mungu hajibu, Mungu hawezi. Anakamata imani yako, anatafuta vitu vya kusababisha imani yako kushushwa, kukuonyesha kwamba hata ukiomba halitokei. Mbona nimeomba muda mrefu? Mbona nimehangaika na hili tatizo muda mrefu? Mbona kama Mungu hatokei? Sikiliza Nikwambie, imani yako adui anataka kuishusha, wewe zidi kung'ang'ania tu, wewe zidi kumkazania Bwana. Kuna siku Mungu atakutokea kwenye jambo lako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani ndogo kama chembe ya haradali inaweza kuhamisha milima. Imani ndogo tu inaweza kuondoa tatizo ambalo unapitia. Imani ndogo tu inageuza mambo kwenye ulimwengu wa roho. Imani ndogo tu inavuta vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha yako, ambavyo adui ameficha kwenye ulimwengu wa roho, hata kama ni mahali pasirini namna gani. Hiyo imani yako ndogo uliyoko nayo tu, ukiamua kuisimamia, inaweza hata kurejesha vitu vyako vilivyopotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna aliyewahi kumwona Mungu akamshika hivi, lakini tunaamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo kama Mungu yupo na anaishi, hata kwenye mambo yetu anaishi, hata kama ni jambo gumu namna gani, tumwamini kwamba yeye anaishi kwenye hayo mambo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Marko sura ya 9 pale kwenye mstari wa 23, Yesu alijibu akamwambia yule baba wa yule mtoto, akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Bwana asifiwe. Yote yawezekana kwake aaminie. Ina maana gani? Hata uzima wa milele anaupata mtu anayeamini. Bwana asifiwe. Hata kufika mahali ambapo mtu ameshindwa kufika, anafika kwa imani. Imani ndio inamsababisha mtu au inamsaidia mtu kupanda viwango vingine, kukua kiroho. Imani ndio inasimamia katika eneo lote la maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Pointi ya kukumbuka, karama zote, vipawa vyote vinapatikana kwa neema za Mungu, lakini tu pasipo imani haviwezi kupatikana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Karama zote, vipawa vyote vinapatikana kwa njia ya neema, lakini kwa yule anayeamini, yeye ndiye anayevipokea tu. Kwa hiyo tuzingatie silaha ya imani ni kubwa mno kwenye maisha ya mwamini.
Amen.
Siri ya pili ni maombi. Siri ya pili ni maombi. Marko 9:29. Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walimshangaa sana Yesu, namna ambavyo alimtoa yule pepo, namna ambavyo alimsaidia yule mtoto, namna ambavyo wao walishindwa, wakakaa chini wakafikiria, wakasema ina maana sisi tuna tatizo gani? Walienda faragha na Yesu baada ya lile tukio, wakamuuliza, Bwana, mbona sisi tumeshindwa kufanya hivi? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe maisha ya Mkristo yanatakiwa yawe ni maisha ya maombi kama alivyokuwa Yesu. Kabla Yesu hajashuka kuja kumponya huyu mtu, tuna Biblia inasema kwamba alikuwa mlimani, tena alikuwa anang'aa, alikuwa na Petro na Yohana. Wenyewe walishangaa wakasema, ha, ni Eliya, ni Musa au ni nani huyu? Wakamshangaa namna ambavyo Yesu anang'aa kwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Walimshangaa kwa sababu gani? Maombi ndiyo yalimfanya Yesu aonekane vile. Na maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya maombi.
Amen.
Yesu alishinda vishawishi, akaweza kumjibu shetani alipopandishwa nyikani kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, hii siri hii iko kwenye maombi. Maisha ya Mkristo yanaongozwa na maombi. Pasipo maombi hatuwezi kufanya jambo lolote, na sio maombi ya kukusanyika tu, maombi ya mtu binafsi, maombi ya kwako mwenyewe. Maisha yako yazungukwe na maombi. Kila unachofanya ni maombi. Adui akikutazama atakutana na maombi, hawezi kukutana na kingine. Na nikwambie, maombi yana sifa kuu nyingi mno. Sifa ya kwanza, maombi yanajaza nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yanaleta maarifa kwa Mkristo. Maombi yanafunua. Yesu angekuwa sio mtu wa maombi, asingeweza kugundua namna ya kumtoa huyu pepo, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, alifunuliwa namna hata ya kumtoa yule pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama tunataka mafunuo wakati mwingine, ili tufanye mambo makubwa, tuugeuze ulimwengu, maombi ndiyo silaha ya pekee. Bwana tusaidie.
Amen.
Maombi yanasababisha mtu unakuwa na kibali. Ili uwe na kibali mbele za watu na Mungu ni maombi. Maombi Connection ili kupenya kwenye ulimwengu wa roho inategemea wewe na Mungu mna mahusiano gani, na mahusiano ya mtu na Mungu yanajengwa kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanasaidia mtu kushinda na kuikwepa dhambi. Maombi yanafanya yale mambo yaliyoshindikana yakawezekana, yale yaliyokuwa magumu kabisa yakawezekana. Maombi yanabadilisha kabisa utu wa ndani, yanamuunda mtu upya, yanamfinyanga upya, yanamtengeneza na kuwa chombo cha kimbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia hivi, namna hii ama pepo wa aina ile hawezi kutoka pasipo kufunga. Kwenye kitabu cha Mathayo akasema kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tusikimbie maombi, ndio silaha ya pekee. Wakati mwingine hapo unapopitia hilo gumu unalopitia linahitaji dozi kubwa tu ya kufunga, labda linahitaji tu maombi ya kung'ang'ania tu ili utoke kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo silaha nyingine au siri kubwa ya nguvu za Mungu pia ni maombi. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mtu mzembe. Roho Mtakatifu hawezi kuingia akaishi na wewe kama huna maombi. Anaweza akakwambia basi muombe mchungaji, wewe sio mtu wa maombi, hutaweza kuomba, hana faida ya kukaa na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana wakati mwingine ukiona unang'ang'ania tu ujazwe, haji kwako, hakujazi kwa maana anaona wewe mvivu. Hata akikujaza hutamzalia matunda, hata akikujaza hakuna kitu chake cha maana utakachokifanya. Ndio maana na yeye anatulia. Na cha ajabu zaidi, yeye anautazama moyo kabla. Wakati wewe unaomba, una dhamira nzuri, unatamani aingie ishi na wewe ili ufanye mambo makubwa, lakini yeye ashaona mwisho kwamba hata akikujaza, hata akiachilia nguvu zake kwako, hautafanya jambo lolote. Ndio maana wakati mwingine anatulia, unabaki ukihangaika, unakuwa mkavu, unakaa kwenye ukame kwa sababu ameshaona. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wa Mungu tuombe. Maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya maombi. Pasipo maombi Yesu asingefanya jambo lolote. Alifunga hata siku 40, Biblia inasema. Hebu kaa tafakari, hebu kaa tathmini namna ambavyo unaishi. Kweli maombi yamekuwa silaha au siri ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako? Au namna ambavyo tunasema sisi ni Wakristo, ni kweli tunafuata vile ambavyo Kristo anataka tufuate, tufanane naye ili tuitwe Wakristo? Kwamba ni kweli tunaishi yale maisha aliyoyaishi, maisha ya maombi. Maisha yetu yamekuwa ni maombi, ni kweli. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Hebu jaribu tu kumsogelea Mungu kwa njia ya maombi. Mpe Mungu muda wako. Tafuta muda wa kwako na Mungu, wa kukaa faragha na Mungu. Kuna mambo mengine hayawezi kutoka pasipo kung'ang'ania, wapendwa. Bwana asifiwe. Haya mambo hata mimi pekee nimeshuhudia. Kuna mambo mengine ukiomba kikawaida hayawezi kutokea. Kuna mambo mengine uking'ang'ania hata kama ni gumu kiasi gani inatokea. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa kikawaida tu hayatatokea. Ukizoea maombi yale ya kukutana mahali hapa tu, hautapata kile unachokitaka kwa wakati. Wakati mwingine tunalalamika na kusema Mungu ajibu kwa wakati. Anajibu Mungu, na wakati hujaanza kuomba yeye amesha kujibu, maana anajua haja za mioyo yetu. Lakini shida ni nini? Imani. Kuunganisha imani yetu kwa Mungu, kuomba kwa bidii pasipo kukoma, kuishi maisha ambayo yana utakatifu ndani yake, ili kupokea vile ambavyo Mungu ameamuru kuachilia juu yetu. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuomba wapendwa. Maombi ndio silaha kubwa ya maisha ya Mkristo, ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kuona kwamba ni nini kinaweza kumpata yule mtu ambaye hawezi kuziishi hizi siri mbili. Ni nini ambacho kinaweza kumpata mtu ambaye maisha yake hayana imani, hamwamini Mungu, wala huyu mtu hawezi kuwa mwombaji, hawezi kujiombea hata yeye mwenyewe. Wakati mwingine ni mpaka tu akae kwenye kusanyiko ndipo aweze kupenya kwenye ulimwengu wa roho apate bubujiko. Au wakati mwingine hata akiwa kwenye kusanyiko hata bubujiko hawezi kulipata, anakuwa mkavu. Akija ibadani kupiga miayo, akiwa ibadani kusinzia, akiwa ibadani kupuzia, ibada zake ni za kawaida tu. Twende tukamwone mtu anakuwaje.
Matendo 19 mstari wa 14 mpaka 16. Mimi nitaanza mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu aliwajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akaweza kuwashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wawili ambao hawajajaa na nguvu za Mungu, ambao hawaishi kwenye imani, ambao hawaishi kwenye maombi. Walijaribu nao kulitia jina la Yesu ili wakemee pepo. Sikiliza nikuambie, mapepo ni viumbe wanaotujua. Mapepo ni roho, na ni roho wenye nguvu. Sikiliza kitu walichowaambia. Walimwambia Yesu tunamjua na Paulo tunamjua. Je, wewe ni nani? Wewe ni nani unayetaka tutoke kwenye nyumba yetu? Wewe ni nani unayetuamuru kwa jina la Yesu? Sikiliza nikwambie, ili jina la Yesu litende kazi, ili litamkwe, litende kazi, lazima liambatane na msukumo wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ule msukumo wenye nguvu ndio unafanya tetemeko linatokea, ndio unafanya mambo yanatokea, ndio linafanya mashetani wanakimbia. Wale watu walikuwa utupu, hawana chochote, ni wakavu kabisa, hawana neno la Mungu, lakini kwa sababu wakajua jina la Yesu linaondoa pepo, nao wakaamua kutaja. Sikiliza nikwambie, wale watu walijeruhiwa, wale watu walitoka kwenye ile nyumba wakiwa uchi. Ni kwa sababu gani? Mapepo waliwashinda. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kama unajua kabisa una nguvu kulitaja hili jina, mashetani wanajua kabisa huwezi kuwafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukilitaja Bwana, mashetani wanajua kwamba huwezi ukawafanya kitu chochote. Sikiliza, mashetani wanajua viwango vyako, wanajua umesimamia wapi. Hapo ulipo shetani anajua nikipigana na wewe kwa silaha hii na kuweza, nikipigana na huyu kwa silaha hii namwangusha. Ni kwa sababu wanajua kiwango chako. Bwana Yesu atusaidie. Ndiyo maana unakuta huyu vita vyake sio sawa na huyu. Huyu ameimarika zaidi, atashindana kwa silaha kubwa zaidi, atawashinda. Wewe ambaye hujaimarika vizuri, nakwambia utapigwa mieleka. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kama unataka kulitaja hili jina ama unataka lilete matokeo, lazima liambatane na nguvu inayotoka ndani yako. Ile nguvu lazima iwe ndani yako. Bwana tusaidie. Kwanza lazima uwe na imani kwamba nikilitaja jina la Yesu ninajua hakuna ambacho kitasalia mahali hapa. Lazima uwe mtu mwenye connection ya kiungu. Mara kwa mara upo kwenye kiti cha Baba mnawasiliana. Ukija kutoa pepo hawezi kusimama mbele yako. Bwana Yesu atusaidie. Tukirudi kwenye kitabu cha Marko, Biblia inasema yule pepo alipomuona Yesu tu, hata kabla hajamkemea, yule pepo alimwangusha yule kijana chini akamgaagaa. Ni kwa sababu gani? Kuna nguvu ya tofauti na kipekee iliingia mahali pake pale. Kuna wingu la tofauti liliingia mahali pale. Lile wingu ndio lilisababisha kila kitu kigundue kwamba hapa hatuko salama. Kuanguka kwa yule kijana kulimaanisha kwamba mapepo walisarenda mbele za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Ni nini ambacho basi unaweza kufanya mapepo wakagundua kwamba wewe ni mtu wa Mungu? Lazima uwe na imani na nguvu za Mungu kwa njia ya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya maombi. Maombi ndio yanamsaidia Mkristo hata kuikimbia dhambi.
Amen.
Na kitu ambacho namshukuru nacho Mungu, hata kama nguvu zimepungua lazima utagundua wewe binafsi, kabla mtu aliyoko jirani yako hajagundua kwamba wewe kiwango chako kimeshuka, lazima Mungu mwenyewe anakuambia. Kwanza utajiona kama umtupu, kwanza utajiona kama umekuwa vile mzito, kwanza utajiona kanisani unapiga miayo tu, wakati mwingine ni wa kuchelewa tu ibadani, wakati mwingine yakihubiriwa hayaingii, wakati mwingine ukifundishwa huwezi kuyafanyia kazi. Ni kwa sababu gani? Viwango vimeshaanza kushuka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini ni nini? Wakati ambapo tumegundua hatuwezi kuja kutafuta msaada, sikiliza niwaambie, nguvu pekee inatoka kwa Mungu.
Amen.
Na yule ambaye anatoa nguvu, yeye ndio tunatakiwa tumwendee wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pindi ambapo mimi nimegundua kwamba sina nguvu tena, wa kumfuata ni Yesu.
Amen.
Lakini ukipambana mwenyewe, ukienda mwenyewe, kuna mahali utaishiwa kabisa. Sikiliza nikwambie, pale mahali ambapo umefika ukaona kwamba siwezi peke yangu, hata nikimuita Bwana siwezi, nenda kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Usikubali kuishi kwenye ukame muda mrefu. Hapo ndipo shetani anapata chansi ya kufanya anachokitaka kwenye maisha yako. Hapo ndipo adui anaweza kukushambulia kwa viwango ambavyo usingeweza kujua kabisa wala kuamini. Na kutoka kwenye hilo eneo lazima ukutane na mwenye upako zaidi akuwekee mikono ili utoke. Walokole wa sasa hivi tunaona aibu kumfuata mchungaji, kumwambia mchungaji, mimi najisikia kama vile siko vizuri. Hakuna mahali pengine pa kwenda mpendwa. Utang'ang'ania kuomba mwenyewe, lakini kuna muda hata kufungua mdomo kusema, adui amekukamata, huwezi kusema. Hapo ndipo unatakiwa unyanyue mguu wako, muone kiongozi wako wa kiroho, mwambie nimeshindwa, naona sasa hivi nagaragazwa, nipo chini, nimelala kabisa, adui ameshanikanyaga, yuko juu yangu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapo ndipo mchungaji anaweza akaingilia kati hiyo vita na kusambaratisha kabisa na kuwa ukabaki mtu huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona nini? Mtu asipokuwa wa rohoni, mtu asipokuwa ni mtu wa maombi, ni mtu anayeng'ang'ania kwa Bwana, akienda akitoa pepo linaweza likambadilikia. Basi wakati ule anamkemea yule pepo, yule pepo asiposema pale, anaweza akamvizia hata baadaye. Bwana Yesu atusaidie. Anaweza akakuvizia baadaye akasababisha tukio kwenye maisha yako ambalo hutakaa ulisahau. Ni kwa sababu gani? Unawezaje kunitoa sehemu yangu wakati huna nguvu? Wewe ni mwenzangu. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ni mwenzangu, unawezaje kunikemea niondoke kwenye nyumba yangu? Wanasema ufalme haufitiniani. Ufalme haufitiniani. Kwa hiyo tujichunge wana wa Mungu. Usikute tuko kwenye ufalme wa Mungu alafu Mungu mwingine uko pembeni. Hapo ndipo tunakuwa tunafitini ufalme. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba imani, maombi ndivyo vitu pekee ambavyo vinatusogeza karibu na Mungu. Baraka zetu ili tuzipate lazima tuwe watu wa maombi. Lazima tumwamini huyu ambaye anaachilia baraka kwetu. Lazima tumwamini kwamba Mungu yeye anaweza kutushindia vita. Lazima tumwamini yeye kwamba anaweza kutupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kuuisha, yeye anaweza kufanya mambo yote. Anasema ukiwa na imani hakuna neno lolote lisilowezekana. Neno lolote, hata yale madogo unayoona kwa akili zako unaweza kufanya, mpelekee Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amesema neno lolote lililo gumu ambalo unaliona kwa uwezo wako unaweza kufanya, ambalo unaweza kwamba unaona kwamba labda hawezi, yeye amesema neno lolote. Hakuna neno gumu kwake ukiwa na imani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Kila mtu anaelewa ni mahali gani ambapo ametindikiwa na imani. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie mchana wa leo. Usikubali kutoka hapa ukiwa hivyo. Usikubali ukitoka hapa ukiwa huwezi kuomba, huwezi kufanya maombi yako binafsi. Ipo nguvu inayohuisha, ipo nguvu inayorejesha vilivyoibiwa na adui. Rapasaka koria Masai. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wewe.
Kuwa na mashaka na wewe, pasipokuwa na wasiwasi na wewe. Bwana, achilia neema yako tena. Roho Mtakatifu, achilia neema yako juu ya kusanyiko lako, e Bwana. Tujaze na roho ya kukuamini, tuwezeshe Mungu wa majeshi, tuwezeshe Mungu naishi, imarisha tena e Bwana amani iliyotingika ndani ya mtu, ama imani iliyotingika e Bwana ikarejee tena Mfalme, amani iliyoshuka e Bwana, imani iliyopungua Bwana, imani iliyoisha kabisa Jehova ikarudi. Mungu wa majeshi, achilia neema yako, achilia uwezesho wako. Wakati mwingine Bwana wameona kwamba mambo ni magumu, hali haiwezekani kabisa. Wakati mwingine Mfalme wa amani wameona kwamba hawana pa kukimbilia, lakini unayerejesha ni wewe. Ni kwa sababu wakati mwingine imani yao imeshuka, imani yao imeondoka kabisa, imani yao haipo kwako tena Mfalme. Ninaita imani iliyopotea e Bwana, ninaita imani iliyoibiwa na adui Jehova, ile imani iliyoibiwa na adui pale mahali ambapo adui ametutenda e Bwana, akatuondolea imani, akatuacha kama tulivyo. Ninaita hiyo imani sasa e Bwana. Achilia neema yako Mfalme kwa watoto wako wa kike na wa kiume, ile namna kukuamini wewe, ile namna kukutumainia wewe kwenye mambo yote makubwa na magumu Mfalme, kwenye mambo yote katika maisha yetu, neema yako ikaonekane Jehova. Roho Bwana, achilia roho maombi, ile nguvu ya maombi inayotokana na wewe, ule uwezesho wa kuomba Mfalme, ile roho ya kuomba Jehova inayotokana na wewe, ile sehemu yako ya roho ya maombi e Bwana ikawakalia watoto wako Mfalme, popote wanapokuwa Mungu wa majeshi, popote anapokuwa mtu e Bwana, awe analitia jina lako Jehova, maisha yetu yawe ni maombi Mfalme wa amani. Korabasaka koriamasete makundi. Achilia neema yako Mungu naishi. Tuwezeshe Mungu naitawala. Tuwezeshe mtu mmoja mmoja e Bwana. Ondoa ile roho ya uvivu Mungu wa majeshi. Ondoa lile vazi la uzito e Bwana. Ondoa ile hali ya ukawaida Jehova. Ondoa ile hali ya kupuuzia Mungu wa majeshi. Ondoa lile vazi e Bwana ambalo adui amewavika watoto wako, ile hali ya kuwa bubu. Tunaupiga huo bubu wa kiroho. Sisi hatutakuwa bubu, tutaomba kwa jina la Yesu na mambo yatatokea kwenye ulimwengu wa roho, wala adui hautatuzuia, wala adui hautasimama kwenye njia yetu. Tunakutangazia, tutaomba shalom. Sisi hatutakuwa watu wa kawaida, sisi hatutakuwa watu wa kunyang'anywa, sisi hatutakuwa watu wa kuibiwa. Raposaka koriama. Neema yako e Bwana, uwezesho wako Jehova, nguvu yako ya maombi e Bwana, nguvu yako ya maombi Jehova, nguvu yako ya maombi juu ya kanisa lako. Eka mzigo wa maombi Mfalme wa amani, ondoa ile hali ya uzito Bwana, ondoa vazi la uzito Jehova, ondoa vazi la kutokujitambua e Bwana, ule utaji aliovishwa mtu e Bwana ukaondoke ndani yake Mungu wa majeshi. Fungua fahamu na akili Mfalme wa amani, kila mtu akaone kuna umuhimu wa yeye kuomba ili kujenga mahusiano mazuri na wewe Jehova. Rabosaka